Jana usiku. Na taarifa niliyotoa ya wagonjwa 17 ni ya juzi. Ya juzi. Kwa hiyo tumeongezeka wagonjwa kutoka ile wagonjwa 17 niliyotolea kwenye vyombo vya habari. Sasa ni 22 kufikia leo. Kufikia jana usiku. Kufikia jana usiku 22. Wagonjwa hawa wametokea katika kata mbalimbali. Kata ambazo zimeathirika ni kata za Iganzo, kata ya Manga, kata ya Ruanda, kata ya Kilemi, Iyela, Iromba, Isyesye, Tezi na Uyole. Hizi pamoja na Mabatini. Hizi kata ni zile ambazo zina wagonjwa zaidi ya mmoja, wengine wagonjwa wawili, wengine zaidi ya watatu. Na naamini naweza tuchukue tahadhari pia kwa kata ambazo wagonjwa bado hawajajitokeza, lakini sasa tuko maeneo moja, lazima tuchukue tahadhari hata zile kata ambazo hazina wagonjwa ambao pia hawajajitokeza, tunahitaji kuchukua tahadhari. Labda niwaambie tu wananchi, tunahitaji tuchukue tahadhari za kujikinga. Na ndio cha kwanza, sisi na timu yangu ya afya kwa kushirikiana na timu yangu na timu ya mkurugenzi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya tumeweka mikakati mbalimbali na kushirikiana na wadau mbalimbali. Kuna wadau wa maji pia na wafanyabiashara wote, sababu hii swala la mapambano sio la mtu mmoja, la watu wengi. Kati ya mikakati tuliifanya, moja ni kutoa elimu katika kata zote kupitia maafisa afya na timu ya uendeshaji wa afya katika kata zote, na hasa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi. Maeneo hayo ni kama kwa mamalishe na babalishe ambao pia wanatengeneza vyakula, lakini pia kupita kwenye visima na kwa kushirikiana na idara ya bonde la maji pamoja na mamlaka ya maji safi. Tumepita pia kukagua usalama. Wamepita na wenzetu kwa kutusaidia kwa siku hizi karibuni kuangalia usalama wa maji. Na maji mengi ambayo tumeona kwenye bomba, kutegemea na matokeo yao, wamesema maji yana residue, chlorine residue content inayotakiwa. Lakini taarifa ya visima ambavyo tumevipitia na tukachukua sampuli baadhi ya visima maeneo ya Iganzo kama sampuli tu kuona level ya contamination ya hizo visima. Tunakuta visima, kati ya visima 7 vilivyochukuliwa katika halmashauri ya jiji, ni visima vitatu vikaonekana vina hivyo vimelea, ambao pia ni indicator kwamba visima vingi sasa, kama tu ni kata moja hii tunakuta visima hivi, na takriban tumepita na kukuta visima zaidi ya 286 na visima tulivyovititi ni 82. Kuvititi kwa kuweka chlorine dawa. Lakini kuna visima ambavyo vinatengenezwa na wananchi locally ambavyo ndio hatari zaidi. Kuna visima vile ambavyo vinatengenezwa na mamlaka ya bonde ambavyo pia wanahitaji kuvitibu hata kama wana kibali. Kwa hiyo tumepita na tutapita hilo zoezi kuanzia kesho kukagua vibali sasa. Ili sasa kwa sababu tukikuta vilikuwa contaminated ilikuwa sasa kufunga lazima kuwa na mamlaka husika. Sasa tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshirikisha mamlaka za maji na kuita leo kikao asubuhi na wadau hao wa idara ya maji ya bonde Rukwa na mabonde mengine kuhakikisha tunapima maji ya visima na yawe salama, na yale ambayo tunakuta kwamba hapa hayafai kutumika inabidi sasa hivyo visima vifungiwe. Kumbuka ugonjwa wa kipindupindu